Mwisho wa haya yote modeling, tumeona wakina dada wengi wanafanya vizuri kwenye Miss, kwa modeling, hata muziki pia. Baada ya kuingia katika mahusiano, hivi vitu vyote huwa vinaisha.
Oh.
Kuna watu wanakatazwa na labda mahusiano yawe ya ndoa, yawe boyfriend hivyo, anakukataza kufanya hizi vitu tena. Wewe misingi yako kwenye hilo iko vipi?
Kwanza mtu mpaka anakuja kuwa na mimi, anatakiwa ajue kwamba mimi ni modo, mimi ni msanii.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo kama ameridhia kuwa na mimi nikiwa ni msanii, hatakiwi tena huko mbele ya safari aje anibadilikie kwamba niache.
Mm.
Na hata akibadilika siwezi kuacha. Yeah.
Mm.
Labda mimi mwenyewe sasa nione nimefanya sana, labda nimechoka naamua kuacha. Lakini haitakuwa imechochewa na mahusiano ya aina yoyote ile.
Mm. Mm.
Yes.
Unapenda kudate na mtu maarufu?
Oh. Hapana.
Why?
Basi tu sio yani sipendi tena, sio sijui nisemeje, labda hapo ndo nielewe.
Mm. Lakini wanasemaga mtu ambaye anafanya issue za burudani au issue yoyote ambayo inamfanya aonekane kwenye public, mtu anaendana naye pia ni mtu ambaye kwenye public zaidi. Kwa sababu ukiwa na mtu wa kawaida kuna ratiba zako hazielewi. Yaani ukiwa na mtu ambaye hafanyi entertainment, wewe unatakiwa uende kwenye hizo runway night. Ukiwa na msanii ni kitu cha kawaida, anaelewa hata yeye anakuwa studio night recording session.
Huyo mtu wa kawaida si tunaenda naye.
Hao ndo wanakataza sasa hivyo vitu hawapendi.
Sasa yeye kama ni mtu wa kawaida na anajijua na ameshanikubali mimi kama nilivyo, anatakiwa aendelee kukubali hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, lakini mimi mwenyewe sawa ni msanii lakini sifagilii sana wasanii. Yeah, kwa hiyo ndio maana nasema sina ndoto ya kudate na mtu maarufu kwa sababu sifagilii sana.
Mm. Kwani wewe unapenda mwanaume aina gani? Kuna watu wanapenda wanaume ambao wana mionekano fulani, tattoos, umeona wana yani dread nini hivi. Unaona kuna watu wanapenda watu ambao ni white, kuna watu wanapenda watu black. Mm.
Mimi sibagui.
Mm.
Lakini na mimi napenda mwanaume awe na muonekano. Yaani nikimwona mwenyewe tu anivutie.
Mm.
Yes.
Yeah.
Akiwa mrefu itapendeza zaidi.
Mm. Akiwa mrefu.
Yes, rangi sio sana lakini mweusi pia atapendeza zaidi.
Okay.
Yes.
Basi chochote cha mwisho ambacho ungependa uwaambie watu ambao wanakutazama kwa leo kwa mara ya kwanza, lakini pia uliniambia ni mwigizaji, inawezekana vitu vingine pia bado havijawa official rasmi, au uko tayari kuvizungumzia
Kama kwenye
upande wako wa uigizaji?
kwenye uigizaji mimi bado niseme ni underground, bado sijafanya kazi ambayo ikaonekana au ikanivusha, ikanipa kiwango hicho ya bado ndo najitafuta kwenye uigizaji.
Mm.
Kwa hiyo wataona pia kazi zangu za sanaa, ni mwigizaji mzuri pia wataona, na wakiona pia wanisupport kwenye hilo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafanya vyote vyote, ni mwigizaji at the same time nafanya modeling.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nitapenda wakinisupport kwenye kazi zangu zote hizo, maana yani kwenye zote niko vizuri, zote nazifanya kwa ufanisi.
Mm. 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 Mm.
Yes. Kwa hivyo tu. Lakini pia nawashukuru.
Basi kila laheri pale ulipokuwepo. Mimi nadhani ni sehemu salama na ni pazuri, watu wataanza kuona. Sasa kuona simu zinaita sasa hivi, DM zinajaa kwa sababu tunasubiria kuwa maarufu, na hata interview kama hizo utakuwa unazikwepa.
Nazisubiri. Oh, asante sana.
Kwenye Instagram unapatikana kama
Tumia @realyusra.
@realyusra.
Yes, real Yusra.
Okay. Basi mimi naitwa Babu Ali. Mimi naitwa Babu Ali the best kwenye Instagram. Lakini Yusra, kitu kizuri ambacho nataka nikufahamishe kwa sasa hivi ni kwamba ukitaka muonekano safi, najua uko na nywele fulani kali sana, muonekano mzuri sana. Sasa pia J&R Mtita Unisex Saloon wana saluni za kike, sio za kiume tu.
Oh.
Katika upande wa saluni za kike kuna huduma nyingi ambazo zinatolewa pale. Mbali na upande wa saluni za kike, huduma ambazo zinatolewa tunafahamu, lakini zao zinatolewa katika ubora ambao ukifika mteja mwenyewe atakuja kunihadithia hapo chini kwenye comment, lakini pia kwenye akaunti zetu za Instagram. Mbali na hapo kuna wadada ambao wanapenda kunyoa, mionekano mizuri ya kunyoa, bleach nini, unajua kuna zile cutting fans za kina dada. So unafika saluni leo hii unanyolewa, unaonekana kama Babu Ali au kama mzee baba, inakuwa sio shwari. Sasa ukifika J&R Mtita Unisex Saloon unaweza kunyolewa vizuri kabisa, ukapakwa bleach, wave nini, vitu vyote vinapatikana pale, scrub, pedicure sio manicure, black, kila kitu kiko fresh sana. Sasa hivi nataka nikupe account yao ya Instagram ukahakikishe mwenyewe uone vile picha za Instagram, wadada wakipendeza, wakina kaka wakipendeza pale kupitia @officialjrmtita_unisex.
Na pia saluni zetu kila siku zinafunguliwa, yani hiyo ni Monday to Sunday kuanzia saa 2 tu kamili za asubuhi. Imagine pale ambapo unaamka unataka kwenda saluni, then unakuta labda saluni imefungwa. Lakini ukija J&R Mtita Unisex Saloon saa 2 tu saluni ishafunguliwa, na saa 4 usiku ndio muda wa kufunga. Wanapatikana Buguruni, Rozana, mkabala na kuta za polisi pale Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Uwe na siku njema.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.